Na hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, ni wasaa wa mada ya siku. Waswahili wanasema karibu mgeni na kwaheri mgeni, na hii ni kauli tunaisema baada ya mkutano wa 39 wa wakuu wa jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika SADC kuhitimishwa rasmi jana tarehe 18 mwezi huu wa 8 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti mpya wa jumuiya hiyo Rais Dr. John Pombe Magufuli alitangaza fursa kibao, fursa nyingi zinazopatikana katika jumuiya hiyo na kuomba wawekezaji kuzichangamkia kisawa sawa. Pamoja na yote hayo, Kiswahili kimetangazwa kuwa ni lugha ambayo itakayotumika katika shughuli zote za jumuiya hiyo ya nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC. Kiswahili kinakuwa lugha ya nne. Imekuwa ni furaha sana kwa Watanzania kusikia kauli hiyo, na hasa ni kwa wale ambao walikuwa wakipambana kila kukicha wenye Kiswahili chao, wataalamu ambao wamekuwa wakipambana sana kuhakikisha basi Kiswahili kinaingia katika nyanja mbalimbali. Katika kuzungumzia na kufanya tathmini juu ya mkutano huo wa siku mbili uliokutanisha wakuu wa nchi takribani 10 na kitu hapa jijini Dar es Salaam, ninaye Octavian Mshiu, yeye ni rais wa chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo. Karibu sana.
Nashukuru.
Habari za asubuhi?
Njema.
Kwema kabisa.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana. Hali kadhalika ninaye Neema Michael, yeye ni mfuatiliaji na wa masuala haya ya kidiplomasia pamoja na uchumi akitokea chuo cha diplomasia. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi?
Salama kabisa.
Upande wangu wa kushoto ninaye Profesa Aldini Mutembei. Yeye ni mgoda, yeye amejitambulisha mwenyewe ni kama ni mgoda kutoka kigoda cha uprofesa cha Mwalimu Nyerere cha katika taaluma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Una chuo kingine bwana, ndio hiki tu.
Hicho chuo kinanitosha kwa sasa hivi. Mgoda sio mtu wa mchezo. Hata kidogo.
Mgoda ni mtu wa namna gani?
Ningesema mwenyekiti ungekuwa bila shaka una wasiwasi, lakini katika tamaduni za Kiafrika viti hivi ni vya kizungu, ni vya nje. Sisi tulikuwa tuna vigoda. Watemi wetu walikalia vigoda kutoa maneno ya busara, kuongoza taifa, kuongoza nchi. Katika taaluma unakalia kigoda, unatoa taaluma yako. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina vigoda ambavyo vimepewa heshima ya uprofesa wa Mwalimu Nyerere.
Sawa.
Na mimi naongoza kigoda.
Kwa hiyo wewe utumii mwenyekiti. Wewe ni mgoda.
Hapana, hata kidogo. Katika vigoda hivyo hakuna, kuna kigoda cha uprofesa katika umajumui ya Kiafrika, yani Pan-Africanism. Kuna kigoda cha uprofesa katika uchumi na maendeleo.
Ndio.
Kuna kigoda cha uprofesa katika tabia nchi, mnaita yenyewe climate change. Sasa kuna kigoda cha uprofesa katika taaluma za Kiswahili. Unaona?
Na nchini ndio hiki hapa.
Ndio hivyo. Na angekuwa mwanamke angeitwa Nyangoda. Sasa mwanaume anaitwa Mgoda.
Ndio maneno yenyewe ya Kiswahili haya.
Ndio hayo.
Ndio tunaanza kujifunza na yaingie kabisa kichwani.
Haya hapo. Yaingie, naam.
Sawa, ninaye Octavian Mshiu, yeye alishiriki moja kwa moja katika mkutano huo wa siku mbili na alipata fursa ya kuzungumza na kuhutubia jumuiya hiyo, wajumbe wa jumuiya hiyo. Octavian, hebu tueleze kwako wewe mkutano huu wa siku mbili umeleta maana gani kwa wafanyabiashara?
Okay. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii maana kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa na mkutano ule kuwa mwenyekiti wa mpya wa SADC. Lakini pia Tanzania ukiacha tu pia nafasi kwamba mkurugenzi mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Tax ni Mtanzania, lakini pia tumebahatika kwenye upande wa jamii, jumuiya ya wafanyabiashara kupata mwenyekiti wa SADC Business Council ambapo ndugu Salum Shamte kutoka Tanzania pia naye amechaguliwa kuwa mwenyekiti.
Ndio.
Na kikubwa mkutano huu, kitu ambacho tunabaki nacho ni kwamba dhima ya mkutano huu nzima kadiri ya mwelekeo wa Mheshimiwa Rais ni kuwa ameinfluence SADC imeadapt mwaka huu kama ni mwaka wa viwanda. Na hata kwenye azimio la 8 la mkutano huu ambao lilisomwa jana Basi limeazimia kuendeleza ukanda huu kwenye maendeleo ya viwanda ili kufikia maendeleo shirikishi na pia kuendeleza biashara ndani ya SADC na kuongeza ajira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo tunaondoka nalo kwenye mkutano huu. Na lengo likiwa ni kuongeza biashara ndani ya SADC kwa sababu bado inaonekana kwamba biashara ndani ya SADC imeshuka kutoka kwenye asilimia 22 mpaka kwenye asilimia 20 na ni kiwango kidogo sana. Na pia ukuaji wa uchumi haujafurahisha sana kwa sababu hata kwenye hotuba yake mwenyekiti aliongelea kwamba uchumi, lengo la SADC ilikuwa ni kuwa na ukuaji wa uchumi wa asilimia 7, lakini tumeshindwa kuwa na ukuaji huo na tumekuwa na ukuaji wa uchumi wa asilimia 3 ambao ni mdogo. Lakini pia alienda mbali zaidi na kusema kwamba biashara ya kuuza nje ndani ya SADC bado haivutii kwa sababu tunauza nje thamani ya dola bilioni 445 tu, kitu kama hicho. Lakini nchi, alitoa mfano nchi kama Philippines na Vietnam ambazo kwa pamoja wana bilioni wana population ya watu milioni 130 hivi against wa kwetu 350, wao wanauza nje karibu mara 4 zaidi ya eneo lote la SADC. Na yote hii inatokana na kwamba SADC hatuna viwanda na tunauza zaidi raw materials na kununua vitu kutoka nje. Yeah.
Tunazalisha vitu ambavyo hatutumii na tunatumia vitu ambavyo hatuzalishi.
Kabisa.
Neema, umekuwa ukifuatilia mkutano huu kwa siku mbili hivi. Unafikiri sasa inatuweka katika nafasi gani katika diplomasia?
Nashukuru kaka Jamal.
Wakuu wa nchi wote kuwepo kwa pamoja hapa pamoja na kushirikiana na kuzungumza mmoja mmoja na kubadilishana mawazo, imetuweka katika nafasi gani sisi?
Nakushukuru. Labda tu nianze kusema kwamba mkutano huu ulikuwa ni wa mafanikio makubwa na mafanikio makubwa kwa maana gani? Ni kwamba ni mkutano ambao umeweza kukutanisha wakuu wa nchi mbalimbali katika hizi nchi 16 za ukanda wa SADC. Lakini zaidi kabisa mkutano huu umeweza kufanyika katika hali ya amani, ya utulivu. Ni kitu ambacho ni mafanikio makubwa. Yaani kwa maana kwamba kumekuwa kuna ule, unajua ile amani ya Tanzania ambayo tunaisema, lakini hawa viongozi wetu wakubwa kabisa wa nchi nao wameweza kuishuhudia.
Ndiyo.
Na kama ulikuwa ukifuatilia uliweza kuona yule rais wa Mauritius aliweza kutembea akiwa pale Julius Nyerere Conference Center. Kwa hiyo ni mkutano ambao umekuwa ni wa mafanikio makubwa kwa maana kwamba umekuwa ni wa amani, ni wa upendo na umekuwa ni wa utulivu. Na hata kama ukisikiliza zile hotuba za rais alikuwa akizungumzia kwamba hata yale mazungumzo ya ndani yale ambayo yalikuwa yamefunikwa yaliweza kuendelea vizuri kabisa na yalikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni ya utulivu na ya udugu.
Ndiyo.
Kwa maana kwamba tumekuwa tuna historia kubwa na hizi nchi. Ukiangalia kabisa kipindi cha ukombozi, kipindi hicho sasa tunaweza kusema tuna practice au tulikuwa tunaongelea zaidi masuala ya ukombozi, diplomasia ya ukombozi. Lakini kama unavyotambua sasa hivi tumebadilisha na tuko zaidi tumejikita kwenye diplomasia ya uchumi.
Sasa hivi nazungumzia diplomasia ya uchumi.
Kwa hiyo ni kwa Tanzania naweza kusema tu kwamba ni fursa kwa maana kwamba tumempata ambaye atakuwa ni mwenyekiti wa SADC, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na kwa kweli ni kwa Tanzania naweza kusema ni kwamba ni Tanzania kumenoga kwa maana kwamba huyu mtu yuko hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa fursa ambazo tunaweza tukazipata kupitia yeye tumtumie. Na zaidi kabisa naweza kusema ni kwamba kwa wafanyabiashara kama ndugu yangu Octavian amezungumza hapo, ni kwamba tuweze kutumia hii fursa, tuweze kuona ni jinsi gani vikwazo mbalimbali, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukazungumza na ni jinsi gani ambavyo basi kuwe kuna feedback, kwa maana kwamba kuwe kuna mrejesho wa kipi kifanyiwe marekebisho na kiweze kufanyika kwa utaratibu ambao ni fasaha kabisa.
Umezungumza vizuri sana Neema.
Ndio.
Kumbuka rais wa Namibia alitolea mfano kwamba anastaajabu na ana furaha sana kuona marais watatu pale wastaafu wameketi pamoja na wakimsikiliza mwenzao. Hiyo ni kiashiria cha uwepo wa amani katika nchi hii, kwamba tunabadilishana uongozi smoothly, kwamba mtu anatoka kwa amani na utulivu anampa mwingine. Imefundisha jambo kuwepo wale marais watatu tena wakimsikiliza mwenzao, iliwafundisha. Kwa hiyo swala la amani umelisema, limetoa taswira nzuri imetoka kwa wale Kwa wale viongozi wetu wastaafu walioshiriki ule mkutano pale, kwa kuwepo pale na kumsikiliza mwenzako. Kwako Profesa, Mswahili wa Waswahili, Kiswahili kimetangazwa kuwa lugha rasmi, lugha ya nne katika itakayotumika katika mikutano ya SADC. Kwanza mmepokeaje taarifa hizi?
Kwanza kabla ya hapo, na mimi niungane na mwenzangu kumpongeza Rais, mwenyekiti sasa wa SADC, Rais Dr.
Ndiyo.
John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi ameshiriki kwa namna pekee katika kuhamasisha Kiswahili, kutumia Kiswahili, kukiendeleza Kiswahili. Yeye mwenyewe kama mtu binafsi, lakini pia kama rais wa taifa amejinasibisha na utaifa wake na utambulisho wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo yeye mwenyewe amefanya kazi kubwa sana. Na sisi tumejisikiaje au tunachukuliaje swala hili? Ni swala ambalo sasa linafungua milango mingi.
Sawa.
Kwanza ni kitu cha kawaida kabisa katika hali ya mwanadamu kwamba unarudi katika kitu kizuri. Na hizi nchi ziliamini Tanzania wakati ule, tukawaletea ukombozi. Sasa zinaamini tena Tanzania kwamba tunajifunza kutoka Tanzania katika lugha ya Kiswahili. Wamejifunza katika ukarimu wetu na jinsi tulivyowasaidia katika ukombozi. Wanakuja tena kujifunza kutumia lugha yetu ya Kiswahili ili iwapelekee. Watu wanazungumza amani, lakini huwezi kuzungumza amani bila lugha ambayo ndio inaleta amani. Biashara hizi zote zisifanyika kwa makini bila kuwa na lugha ya maelewano. Kama alivyosema mwenyewe Mheshimiwa Rais kwamba usipokuwa na lugha moja uwezekano wa kuwa na uchumi mkubwa ni mdogo. Kwa hivyo lazima tuwe na lugha ambayo tutaweza kuelewana. Hata viwanda, mapinduzi yote ya viwanda duniani kote, ukienda Ulaya, ukaenda sasa hivi tunazungumza juu ya akina Malaysia, wote walianza kwanza na mapinduzi katika lugha. Ni lazima uwe unaelewana kwa lugha, alafu ndipo uende hatua ya pili. Kwa hivyo sisi kwetu tunapoangalia lugha ya Kiswahili kwamba inaingia SADC, kwanza inarudi nyumbani, kwa sababu hao watu karibu wote walikuwa hapa. Lakini jambo la pili, hii ni lugha ya Kibantu. Na lugha ingawa watu wanasema ni lugha ya nne, kweli ni lugha ya nne kwa maana ya hesabu, lakini ni lugha ya kwanza ya Kiafrika. Jambo la kwanza hilo. Ni jambo la kwanza kama lugha ya kwanza ya Kiafrika. Na tukizungumza juu ya Kireno, hivi ni wangapi Angola au Msumbiji wanazungumza Kireno? Tukizungumza juu ya Kiingereza au Kifaransa, ni wangapi katika hizo nchi wanazungumza Kifaransa au Kiingereza kwa kujinasibu? Wana lugha zao ambazo ni za Kibantu. Kwa hivyo kwa kuingiza lugha ya Kiswahili ni kama inarudi nyumbani. Itakuwa ni rahisi kabisa kwao kuwasiliana, kwa sababu maneno mengine yanafanana, mengine yanakaribiana. Kwa hiyo sisi tumechukulia kama nafasi ambayo inafungua fursa kwa wachapishaji wa vitabu sasa hivi, kwa wauzaji, kwanza waandishi wa vitabu, wahariri wa vitabu, wanaochapisha vitabu, alafu wanaosambaza vitabu.
Ndiyo.
Ni watu ni sehemu nne hizo za biashara.
Na walimu wa lugha hiyo.
Sasa hiyo ni sehemu nyingine. Tunaingia kwenye walimu sasa wa lugha yenyewe, tunaingia kwa wakalimani, tunaingia katika tafsiri. Watu wataandika kamusi ili tuweze kuwasiliana kati ya Kiswahili na Kibemba, Kiswahili na Kifaransa, Kiswahili na Kireno, Kiswahili na Kishona, Kizulu, lugha zote hizo. Kwa hiyo wale waandishi, watu wa lexicography wanaoandika kamusi, huu ni muda mzuri sana wa kufanya mawasiliano na diplomasia ya isimu, kwamba mnaingia pale, mimi kama mwanaleksikografia kutoka Tanzania ninaongea na mwanaleksikografia mwingine kutoka Eswatini, tunaandika juu ya Kiswahili na Kiswahili. Mwingine anaandika juu ya Kiswahili na Kisepedi Afrika Kusini, au Kizulu au Kishona.
Yeah, sure.
Na kwa sababu hiyo tunainua. Na kwa hivyo wananchi wataona kwamba lugha hii una walimu wao wenyewe na watu wengine, una vifaa vya kufundisha na kufundisha na kujifunzia, lugha inainuka.
Sawa sawa. Tutarudi kwako Profesa ili kufahamu kwa kina kwa namna gani sasa mmejiandaa, sisi Watanzania wenyewe wenye Kiswahili tumejiandaa kuchangamkia fursa hii. Mara nyingi huwa tunachelewa, wenzetu wa Kenya unakumbuka hata ile Afrika Kusini kama ilikuwa tayari.
Sasa ni kweli. Ni kweli. Kama si kwa mwenyewe Mheshimiwa Rais alicheza kama anasema vijana sasa hivi, alicheza kama Pele. Na kweli sasa.
Tutarudi kwako Bwana Octavian. Sasa hivi tuko kwenye mapambano ya ukombozi wa kiuchumi na tumezungumzia masuala ya biashara kushuka.
Ndio.
Sasa nyie mnafanya nini katika ukanda huu wa SADC ili kuhakikisha sasa biashara itanyanyuka na Watanzania tutafanya vizuri?
Okay. Kwanza naomba nimpongeze Profesa.
Mimi kama mtu ambaye pia ni mchambuzi au wa mikakati ya kibiashara, nimeona biashara katika alichokiongea.
Umeona biashara.
Kwa hiyo kwamba hiyo watu ambao wanaandika dictionaries na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba hiyo idea
Umeichukua hiyo.
ni nzuri sana, ni fursa.
Sasa.
Lakini ukija kwamba kwenye biashara tunajaribu kuangalia kwamba kama ulivyoona kwenye mkutano, wameangalia kwamba ni muhimu kuondoa vikwazo. Hata Mheshimiwa mwenyekiti wa SADC, Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake aliongelea pia ile issue ya vikwazo. Lakini maana kuna vikwazo vya watu kutembea bado vipo. Kuna kuwa na vikwazo vya watu kupeleka biashara zao mara nyingine kwa ajili tu ya sababu za ubora. Labda mtu anaambiwa quality haijafikia kiwango fulani. Kwa hiyo wakati hivyo viwango vya ubora vimewekwa na mataifa ya kigeni kama Ulaya na wapi kwa ajili ya ubora wa bidhaa zao, tumeadapt, lakini vimekuwa ni kikwazo kwa Waafrika kufanya biashara.
Sasa.
Lakini pia kuna jambo kubwa nimeongelea na ambalo pia liliongelewa kwenye mkutano na pia lilikuwa ni moja ya mambo ambayo yamechukua mijadala mrefu kwenye SADC, ni swala zima la kuongeza thamani kwenye bidhaa. Issue ya value addition. Ukiweza kuongelea issue ya value addition, una maana kwamba huna haja kupeleka raw material nje ya nchi, bali vitatengenezwa hapa hapa na vitakuwa na multiplier effect. Ulitolewa mfano kwamba tani 20 ya pamba inaweza kupelekwa nje, lakini ikawa na thamani labda ya mita labda tani moja ya kitambaa. Kwa hiyo unaona tofauti kwamba ile pamba ungetengeneza hapa ungepata tani labda 15 za vitambaa, lakini unapeleka nje, anaenda kufaidika mtu wa nje, na bei unaopewa ni ndogo mno.
Ya tofauti.
Maana mara zote raw material ni bei cheap sana kwenye soko la kimataifa.
Yes.
Lakini swala nyingine zima ni swala zima la nishati. Nishati inamaanisha kwamba Afrika lazima iweze kujitegemea kwa nishati. Unapoongelea nishati unaongelea umeme. Na tunapoongelea nishati tunataka tuongelee nishati ya bei nafuu. Nikupe mfano ni kwamba bado nchi nyingi za Kiafrika wananunua mafuta ghafi kutoka nje. Tena wala wanunui Angola wakanunua labda Sudan, wananunua Warabuni. Kwa hiyo gharama ya usafiri inakuwa ni kubwa. Lakini bado ikija hapa tunashindwa kuendeleza vyanzo kama labda Inga Dam ya DRC ambao peke yake inaweza kuzalisha megawatt 44,000 za kuwasha umeme Afrika nzima. Tunapambana sasa hivi hapa, tunashukuru kwa juhudi za Mheshimiwa Rais, wanajenga hiyo Stiegler's Gorge ambayo ni Julius Nyerere Dam ambayo inategemewa kuwa na megawatt 2100.
Stiegler's Gorge.
Ethiopia wanajenga Renaissance Dam ambayo ina megawatt 5,000 6,000. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwamba kwa pamoja Afrika wangeweza kuviendeleza vyanzo vyote hivi vya umeme, tungekuwa na umeme wa bei nafuu na pia production cost yetu ingeshuka. Kwa hiyo tungeweza kupambana kwenye soko la kimataifa.
Sawa sawa.
Ukija kwenye issue ya infrastructure. Infrastructure bado kuna gharama kubwa pia ya kusafirisha mizigo miongoni mwa nchi za Kiafrika. Kwa mfano ni ghali zaidi kutoa kontena la mizigo kutoka South Africa, Pretoria, na kuleta hapa. Unaweza kutumia labda dola 3,500, lakini ukatumia dola 1,000 kutoka kontena kutoka Beijing, China au Singapore na kuleta hapa. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa ajili bado miundombinu ni kikwazo kingine, na ndio kinafanya biashara miongoni mwa Afrika na inashuka.
Sawa. Inashuka.
Na pia vile vile kuna mpaka kwamba kufanya biashara kati ya labda block ya SADC na block ya ECOWAS
East Africa Community au nini? ECOWAS.
ECOWAS.
kuna shida kwa sababu hamna direct communication link. Hatuna Central Corridor Africa ya kusafirisha mizigo kati ya block yetu kupeleka block ya ECOWAS.
Ya kukutanisha hizi ili kufanya soko hili liwe la nchi hizi za Afrika.
Yeah. Ila kuna block ya SADC inaweza zaidi kufanya biashara na block ya North, nikiongelea Ethiopia, Egypt, kwa ajili kuna the great corridor kati ya Egypt na Cape Town, ile barabara kuu ya kupeleka nani. Kwa hiyo ina maana kuna pitika.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanya biashara yetu, gharama yetu ya uzalishaji inaendelea kuwa kubwa, na ndio maana tunashindwa kushindana kwenye hili soko la kimataifa.
Hiyo kubwa.
Kwa hiyo kwenye kuongelea diplomasia ya uchumi ni kwamba lazima tu address mambo yote haya ambayo yamekuwa analyzed kwamba yanakwamisha biashara miongoni mwa Afrika.
Kwa hiyo hivi sasa wafanyabiashara lazima mkutane katika hizi nchi jumuiya za SADC.
Of course mikutano ya wafanyabiashara ni muhimu iwepo, lakini ni muhimu zaidi iwe mikutano ya utekelezaji zaidi mikutano ya kuongea peke yake.
Na rais amesema zipunguzwe semina sana na workshop.
Ni kweli, ya, ni kweli
Hizo hela zitumike katika kutatua changamoto.
za Kiafrika.
Fedha za SADC zisaidie wananchi, sio semina. Na
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo kama wafanyabiashara tunapenda kuona mambo ambayo ni result oriented, yani matokeo hasa ndio tunahitaji. Maana hatuna muda wa kungojea, maana unavyoona jumuiya nyingine kama jumuiya ya Ulaya, jumuiya huko North NAFTA ya North America, na ukienda huko China, Asia wana ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba ili tufaidike ni muhimu tushirikiane kuliko kutengana, na ni muhimu tufanye biashara miongoni mwa Afrika kwa Afrika.
Mwanchi sawa sawa.
Yeah.
Neema, Mheshimiwa Rais alizungumzia kwamba Afrika ni kama mwili sasa hivi. Jumuiya hii ni kama mwili. Ukikata kiungo kimoja ina maana utaathiri viungo vingine. Kwako wewe unaonaje hivi sasa nchi hizi katika ushirikiano wake wa diplomasia ya uchumi?
Nashukuru kaka Jamal. Labda kwa kuanzia hapo tu ni kweli kwa maana kwamba huwezi ukasema uko salama kama mkono wako mmoja umekatwa au mguu wako mmoja haufanyi kazi, sio?
Mwenzako ndi.
Lakini sasa kwa kuzungumzia hilo sasa niende moja kwa moja kwenye hii issue ya vikwazo ya Zimbabwe. Na hilo nafikiri tumeliona na limeongelewa kwa sauti moja, kwa maana kwamba hawa wakuu wa nchi wamekubaliana kuwa na sauti moja kuipigania nchi ya Zimbabwe katika kuhakikisha kwamba inaondolewa vikwazo vile vya kiuchumi. Na ni kweli kwa sababu kama alivyokwisha kuongelea hapa ndugu yangu Octavian ni kwamba hii ni kwa sababu Zimbabwe imekuwa haifanyi vizuri kwenye uchumi na inapelekea hata sasa yale mapato ya hizi nchi au kusema ile GDP inakuwa imeshuka. Yaani kwa maana kwamba tulitarajia tungeweza kufika ile 7%, lakini bado tuko kwenye 3.1%. Kwa hiyo Zimbabwe kuondolewa hivi vikwazo vya kiuchumi ni kitu ambacho kitakuwa kina maendeleo ambayo ni ya chanya, sio tu kwa nchi ya Zimbabwe, kwa maana kwamba kwa Zimbabwe moja moja, lakini pia kwa maana kwamba hii jumuiya ya SADC nzima. Kwa hiyo nafikiri napongeza kwa maana kwamba ni rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye naweza kusema amelishikia bango kuhakikisha kwamba yes, kuhakikisha kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na tutasimama pamoja na Zimbabwe kuhakikisha kwamba basi hizi vikwazo vya kiuchumi vinaweza kuondoka,
Na kulieleza bayana ili Zimbabwe na yenyewe isimame kama vile vitu ambavyo mataifa yaliyoendelea walikuwa wakidhani kwamba wanaiwekea vikwazo Zimbabwe kwa sababu hizo, basi wao wenyewe wameshafanya uchaguzi, wameshaweza kupata kiongozi mpya
iweze kusimama.
Yeah.
na amekuwa na mitizamo yake mipya na fikra zake mpya, basi waondoleeni. Nafikiri ndo walikuwa wanakisisitiza wakisema hivyo.
Yeah.
Yes, ni kweli kabisa. Na ukiangalia kwamba ni yani tunaweza kusema kwamba ni hali ambayo imeenda inabadilika. Kwa hiyo hapana ulazima zaidi ya kuweza kuendelea kuweka haya mambo kama ambapo tunaweza kuona hali imebadilika ya kisiasa ya Zimbabwe. Na zaidi kabisa kama ambavyo utakuwa umeweza pia kushuhudia ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Zimbabwe ameweza kuchaguliwa kwenye ile komiti ya masuala ya siasa pamoja na ulinzi wa jumuiya hii ya SADC. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jukumu na yeye pia yuko,
Nafikiri tutafika kweli, tutafanikiwa kuiondoa Zimbabwe kwenye vikwazo.
ndio, ni kweli kabisa. Kwa hiyo kila la heri.
Profesa, ulikuwa unataka kujazilishia hili kabla sijaja kwenye la kwako la uswahili wako.
Nasema ni muhimu sana, ni muhimu sana tuangalie Zimbabwe kama Mheshimiwa Rais alivyosema mwenyewe, ni muhimu iangaliwe Zimbabwe kama sehemu ya sisi wote. Na kauli inarudi kwenye kauli ya Mwalimu Nyerere kwamba Tanzania haitakuwa imekuwa huru kamili wakati nchi nyingine bado ziko chini ya ukoloni. Na ndio maana alijitoa. Hatukuwa na fedha za kutosha, hatukuwa matajiri kuliko wote, lakini tukisema hapana, katika ufukara wetu huu, katika umaskini wetu huu ni lazima tusaidiane sisi wote, kwa sababu sisi wote tunafanana. Ili katika ufukara huu tukiwasaidia wakawa tayari wamejikomboa, wote kwa pamoja tunakwenda juu. Kwa hivyo adui anayemshambulia Zimbabwe Anashambulia sehemu ya Tanzania. Adui atakayemshambulia Msumbiji anashambulia sehemu ya Tanzania. Adui anayemshambulia Afrika Kusini, yeyote katika ukanda huu anashambulia pia Tanzania, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Kwa hivyo ni lazima tuangalie Zimbabwe kama sehemu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zimbabwe Robert Mugabe, Kamaradi Robert Mugabe alivyokwenda Addis Ababa, ndiye pia aliyesema hivi tutakaaje hapa Addis Ababa bila kuwa na jengo la kuenzi Mwalimu Nyerere.
Robert Mugabe,
Sisi wote hapa tunasimama hivi na vifua vyetu mbele kwa sababu ya Mwalimu Nyerere ambaye leo hapa hayupo. Akalazimisha akiwa mwenyekiti kwamba haiwezekani tukaendelea bila kuenzi na kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere.
juhudi sasa
Jinsi alivyotambua ndivyo sisi pia tunatambua kwamba hii ni sehemu yetu. Kwa hivyo isichukulie kwamba wale maadui wa kale wamekwisha. Hapana, bado wapo na wanakuja katika mbinu mbalimbali. Hivi tunaungana ili tuweze kuendelea, na wao wanajua kwamba sisi kwa kushikana kwetu na kuendelea kwetu kwao pia ni kikwazo. Angalia Umoja wa Ulaya una vurugu sasa hivi. Wataka wengine kujitoa na hivi. Usidhani kwamba wakijitoa katika uchumi wako tayari kushuka. Maana yake ni kwamba wanaangalia sehemu mpya. Angalia China inavyoinuka. Inavyoinuka ni lazima sisi pia Afrika tuwe pamoja na huu ni mwanzo. Tulikuwa na Afrika Mashariki, tunakuwa sasa na SADC, tunakwenda tutaungana sisi SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki na kule ECOWAS ili tuwe kitu kimoja. Na mimi kwangu sitashangaa kwamba zile ndoto na maono ya Mwalimu Nyerere na kina Kwame Nkrumah kuwa na Afrika moja yanakwenda kutimia. Na ukiniuliza nitakwambia mojawapo ya kitu ambacho njia itakayosababisha ni lugha ya Kiswahili kabisa, kwa sababu Kwame Nkrumah alikuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuzungumza na Mwalimu Nyerere kuhusu lugha ya Kiswahili.
lugha ya Kiswahili.
Na wao walianzisha kufundisha lugha ya Kiswahili mwaka wa 64 Ghana, katika chuo kikuu cha Legon. Na walianza kuleta wanafunzi wa Ghana Tanzania toka mwaka wa 67 mpaka leo, kwa makubaliano maalum kwamba wanakuja wanasoma kwa mwaka mmoja, wanarejea kwao, wanaendeleza Kiswahili, wanasoma kwao Kiswahili, wanakuja Tanzania mwaka mmoja, wanarejea kwao. Hawa wanakuwa walimu katika shule za msingi na sekondari, wanakuwa ni watangazaji wa redio na kadhalika. Huyo ni Kwame Nkrumah mwaka wa miaka ya 60. Na kwa hivyo ukiangalia mawazo hayo yalikuwa ni kwamba tutakuwa na Afrika moja na lugha itakayotuunganisha. Yeye alikuwa sio Mswahili, lakini aliangalia mbele akisema lugha inayoweza kutuunganisha ni Kiswahili. Kwa hivyo kwangu mimi mashambulizi yote ambayo yanaweza kutokea ni lazima tujiandae nayo. Na kwangu mimi ninapoangalia lugha hii ninajua kwamba kumekuwa na mashambulizi mbalimbali dhidi ya lugha ya Kiswahili.
Sasa
Lakini tuko tayari kabisa kwamba hatuko tayari kuona mtu anaingia katikati ya barabara yetu. Tuko tayari kwa kujiandaa ili lugha hii sio tu iweze kutuinua, lakini iweze pia kututetea na kuwa utambulisho wa Afrika wote.
ndio swali langu lile ambalo nilikuambia uendelee kulitafakari, linarudi kwako tena.
Naam.
Nyie sasa mmejiandaaje kama wataalamu kuchangamkia fursa soko hili sasa ambalo linaonekana waziwazi, na tukichelewa tu
Ya, kama alivyosema ndio najua. Sasa ni kweli, lakini ngoja nianze na msemo wa Kibantu.
unakumbuka ile Afrika Kusini.
Wahenga walisema hivi katika misemo ya wawindaji. Anasema wewe ni mwindaji wa mbogo, leo amekuja unapanda juu ya mti. Umeelewa? Yaani wewe umekuwa ni mwindaji, unajinasibu kwamba bwana mimi mwindaji maarufu kabisa wa nyati. Leo nyati amekuja unaingia mitini. Sisi hatuko tayari kuingia mitini, tutapambana na nyati. Ninachosema nini ni kwamba sio tu sasa tuanze kujiandaa, maandalizi yashaanza. Juzi Mheshimiwa Rais alivyowapatia waheshimiwa marais vitabu, hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kiashiria kwamba jamani, sisi tayari tuna vifaa vya kufundishia lugha ya Kiswahili. Ni kama hapa ndani Tanzania, tuseme humu ndani, tulivyoambia serikali na watu wenye mamlaka kwamba jamani, sisi tuko tayari kuanza kufundisha kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Wanasema mmejiandaa vitabu hivi hapa. Tukawapatia vitabu vya kemia, biolojia, fizikia na kadhalika kwa kidato cha kwanza. Ni dhana ile ile ambavyo Rais Magufuli aliwapatia marais wenzake vitabu kwamba jamani, mimi ninapozungumza juu ya lugha ya Kiswahili kwamba hii ndio lugha yetu, vitabu hivi hapa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni maandalizi yanaendelea na hatua za kuandika na kuandika vitabu vya kujifunzia kwa mfano katika shule za msingi. Najua kuna watu ambao sasa hivi wanaendelea, mamlaka husika. Najua Tai majuzi tu hapo alikuwa Afrika Kusini Na Wizara ya Elimu ili waweze kushirikiana namna gani watakapoanza mitaala katika shule za msingi, shule za sekondari. Katika kiwango cha vyuo kuna masuala mbalimbali, makubaliano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine, kupeleka walimu, lakini pia kuwakaribisha wananchi kutoka hizo nchi kuja Tanzania ili kujifunza lugha ya Kiswahili. Na mimi kwangu hili swala la msingi sana, na nataka kulisisitiza kwa unyenyekevu kwamba sio tu tunafungua fursa kwa Watanzania kwenda kule. Pamoja na hayo tufungue, itasaidia hata diplomasia. Tufungue milango ili wao pia waje kwetu. Walimu ambao wamebobea kufundisha lugha waje kwetu wajifunze namna ya kufundisha Kiswahili kama lugha ya pili. Uzuri wake utakuwa ni mmoja. Ni kwamba watakaporejea makwao hakutakuwa na ugomvi ambao sio wa lazima wa kuona huyu mtu kutoka Kenya ananiingilia mimi Msumbiji, huyu mtu kutoka Tanzania ananiingilia mimi. Utaona kwamba huyu mtu kutoka Tanzania na mimi wote ni walimu wa hii lugha. Kwa nini? Kwa sababu kuna ule maelewano. Lakini jambo la pili katika ufundishaji ni kwamba unapompata mtu ambaye anafahamu mila na desturi, hiyo lugha itakubalika kwa upesi zaidi. Kwa hivyo hapa nachosema ni kwamba Tanzania ni kufungua milango katika vyuo mbalimbali. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinawakaribisha watu ambao wanatoka hizo nchi wanakuja kwetu lugha ya Kiswahili.
waje kusoma
Na mfano tunao lugha nchi ya Zimbabwe ilileta wanafunzi. Kwanza tulipeleka wanafunzi Chuo Kikuu cha Zimbabwe. Tulipeleka wanafunzi ambao walikuwa wanasoma uzamivu, yani PhD. Lakini wakati huo wakiwa ni walimu wa Kiswahili. Wakaanza madarasa ya Kiswahili pale. Na darasa la kwanza la Kiswahili la Zimbabwe lilikuwa na wanafunzi kama 44 hivi, ambao walikuwa ni wanafunzi wazuri kuliko wote. Walichaguliwa kubakia kama walimu wa Zimbabwe, wa Chuo Kikuu cha Zimbabwe. Hawa wakaja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusoma shahada ya pili ya umahiri, yani masters. Sasa wamehitimu, wamerejea Zimbabwe kwenda kuwa walimu. Watanzania bado hapo pale pale. Kwa hivyo watu hawatakuwa wanaangalia kama tunanyang'anyana nafasi. Watakuwa wanaangalia kama tunakamilishana. Na hii ni muhimu sana katika hizi nchi kwamba wao tunawaleta wajifunze, alafu wanarejea kwao, sisi tunawapeleka watu wetu, tunakamilishana katika kufundisha Kiswahili. Na kwa namna hiyo tutafanikiwa vizuri.
Mswahili mwenzangu, nitarudi tena kwako.
Karibu, karibu. Karibu.
Bwana Octavian, umezungumzia profesa anazungumzia lugha. Lugha ni muhimu sana na katika kufanya biashara, mnapoweza kuwasiliana na mtu hasa katika kufanya biashara, mnaondoa vile kutumia wale middleman, mnakuwa direct, mnaenda moja kwa moja kufanya biashara. Kwa namna gani sasa nyie jumuiya ya wafanyabiashara, wakati tunatafuta fursa zilizopo katika kilimo na mazao yetu na vitu kama hivyo, tumwandaa wafanyabiashara, tunawaandaa wafanyabiashara wetu, wakulima, wafanyabiashara wengine ambao wenye ubunifu wao kuweza sasa kuchangamkia fursa zilizopo katika jumuiya hii ya SADC.
Okay. Kwanza nianzie kwenye hapo kwamba lugha ni sehemu nzuri ya biashara.
Ndiyo.
Na ukuaji wa lugha hata ya Kiswahili umetokana na biashara. Kwa kuwa mara nyingi wageni waliokuwa wanakuja kutoka nchi mbalimbali, kina nani, wale wachunguzi, wapelelezi, wakaja Waarabu, kina Livingstone, kina Rabon, wale walikuwa wanachukua wapagazi kutoka pwani, wanaenda nao mpaka bara. Kwa hiyo wanakopita huko wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo pia kwenye kuongea Kiswahili wanapata maneno ya Kibantu na maneno mengine. Kwa hiyo mimi naamini pia kama kwenye biashara ni kwamba karibuni hapa Kiswahili kitaanza kuwa na maneno ya Kizulu na maneno mengine na kufanya kionekane pia ni Lakini ukija kwenye namna ambavyo tumejipanga kwenye ukuaji wa biashara ni kwamba umuhimu ni kwamba kila nchi mwanachama Tanzania tukiwa mojawapo, tutaangalia kwamba namna gani tutaweza kuongeza ile rekodi yetu ya kufanya biashara, kwa maana kwamba kama ni viwanda tuendelee kupanua viwanda vyetu, kama ni mazao ya mashambani tuendelee kulima kwa bidii ili tupate masoko ya bidhaa hizo. Nikiongelea hivyo na maana kwamba kwa mfano tumeongelea nchi kama Tanzania, tuna akiba labda ya tani milioni 2.5 ya mahindi au ya nafaka. Ni rahisi zaidi kuwasiliana na nchi nyingine wanachama kupitia vyama vyetu vya kibiashara, tukaweza kuuza hiyo akiba yetu ya mazao. Lakini pia vile vile kwa mfano Tanzania tumepata bahati Kwamba Medical Stores Department ya Tanzania ndio watakuwa wauzaji wa madawa ndani ya SADC.
Internet.
Kwa hiyo hiyo ni opportunity kwa wafanyabiashara wa Tanzania, especially kwenye eneo la pharmaceuticals, kuja kujenga viwanda vya madawa hapa ili waweze kuuza madawa ndani ya SADC.
Viwanda. Dawa zote zile ambazo zinahitajika kibinadamu
Yeah. Badala ya kwamba eti tuwe madalali. Unajua hawakutuchagua ili tuwe madalali. Kwamba tuchukue madawa India alafu ndio tuwapelekea. Hapana. Hii wamefanya hivyo makusudi ili kuchochea ukuaji wa viwanda ndani ya SADC. Nikiwa na maana kwamba kwa mfano sasa hivi kuna viwanda zaidi ya 4 vya madawa vinajengwa.
hapa Tanzania.
Na vijio kama viwili vitatu Kibaha, kuna Bagamoyo, kuna kiwanda kinajengwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa wito kwamba kwa wawekezaji kote duniani, makampuni makubwa yale ya madawa Global, SmithKline na nani, ile enzi ya kusema kwamba watatengenezea madawa India waje wauze Afrika imepitwa na wakati. Tunawahimiza kwamba waje Afrika, wapewe maeneo, wajenge viwanda ili wafaidike na soko la Afrika. Kwa hiyo mimi naona kwamba tuna future nzuri na kama wafanyabiashara, na ni muda tu wa kuchangamkia fursa ili tuhakikishe kwamba ndani ya mwenyekiti huu wa SADC tunapiga hatua na kuonyesha mfano, lakini pia tujiandae kama kuingia kwenye soko kubwa la Afrika kupitia mpango wa Africa Free Continental Trade Area, ambao ni mpango ambao wanataka kuifanya Afrika nzima iwe ni soko hili moja.
Sawa sawa. Moja.
Na ndio kama alivyokuwa anaongelea Profesa Mtembei hapa, ni tunaenda kwenye ile dreams of our forefathers kina Kwame Nkrumah na nani na nani.
Profesa.
Kwa hiyo biashara ndio inaweza kutupeleka kwenye Umoja wa Afrika.
Biashara ina
Biashara inaweza kutupeleka kwenye Umoja wa Afrika, na biashara ndio inaweza kuibeba lugha.
sio lugha itaibeba biashara. Biashara ndio inaweza
Profesa ataniambia.
Neema, mwenyekiti alisema maneno haya na ningependa kuona kwa sababu wewe ni kijana, ningependa kujua tafakuri yako na mitazamo yako ni ipi. Mwenyekiti alisema vijana na nafasi ya kushiriki kuleta maendeleo. Akasema kwamba huyu ni mwenyekiti alimaliza muda wake. Alisema kwamba jumuiya hiyo kushirikiana na vijana katika kuleta maendeleo katika kila nchi, hasa kwa kutambua robo tatu ya wananchi wao ni vijana. Hakuna sababu ya vijana kwenda nchi za Ulaya kwa ajili ya kutafuta ajira, hivyo iwekwe mikakati thabiti ya kuwashirikisha vijana wao katika hatua kwa hatua kuleta maendeleo kwa nchi hizo za jumuiya. Ni mikakati gani ambayo nafikiri ikiwekwa inaweza ikaondoa changamoto za vijana kukimbilia nje za nchi hizi za jumuiya kwenda Ulaya huko kutafuta maisha?
Ndiyo, ni kweli. Kama ulivyosema, na nikubaliane na wewe kabisa kwamba kundi la vijana ni zaidi ya asilimia 60 ya hii population, I mean, mjumuiko mzima wa nchi za SADC, kwa maana kwamba watu milioni zaidi ya 350. Kwa hiyo hicho kwanza tu kwamba niweza kusema kwamba ni kundi kubwa ambalo lina mahitaji mengi na linahitaji kupewa fursa. Lakini fursa ambazo zinaweza zikatengenezwa au mazingira ambayo yanaweza kutengenezwa, kwanza kabisa ni katika kutafuta, naweza kusema majukwaa ya kuweza kuwakutanisha vijana na kuweza kuzungumza ili kuweza kufanya ile biashara kati ya wao kwa wao. Kwa maana kwamba Mtanzania anafanya biashara na Mzimbabwe, Mtanzania anafanya biashara na South Africa. Lakini katika kuongelea changamoto za vijana, kwa sababu ni nyingi na hilo linaweza likazungumzika vizuri pengine labda tukiwa tuna bunge la vijana wa SADC. Kwa maana kwamba wakikutana na kuweza kuzungumza. Lakini hizi zote ni naweza kusema ni initiative tayari zimeshakwisha kuanzishwa, lakini nafikiri kama tukiwa sasa tuna mkakati wa vijana. Lakini nisiseme hivyo tu, kwa maana kwamba sio lazima kwamba vijana sisi tusubiri hawa viongozi wetu waseme, lakini nafikiri sisi wenyewe pia tuweze kuziangalia hizi fursa kwa ukaribu.
Mwanze, tuanze.
Na naweza nikatolea mfano mmoja kwa sababu kimfano, ukiangalia nchi kama Namibia, wanategemea sana kuagiza bidhaa nyingi kutoka nje, na sana sana bidhaa za chakula. Kimfano naambiwa kuna soko la tangawizi kwa nchi ya Namibia liko kubwa sana. Yaani kilo moja ya tangawizi inaweza ikauzika paka Kiasi cha shilingi 20,000 za Tanzania. Kwa hiyo hii ni fursa, na kuna ndugu zetu kule Same wanalima. Kwa hiyo vijana watumie hizi fursa na wasisubirie kwamba zitakuja moja kwa moja kwamba unajua kuna fursa hii na hii. Hapana, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema, changamoto moja ambayo tunakabiliana nayo ni kwamba hatuna taarifa sahihi. Kimfano kama kwenye ile ziara yake wakati anakwenda kutembelea hizi nchi za South Africa, Namibia na Zimbabwe katika kuwapa pia pole, ikiwa ni pamoja na kumpongeza rais wa South Africa Cyril Ramaphosa, lakini pia alitembelea hizi nchi za Namibia pamoja na Zimbabwe kuwapa pole katika vile vimbunga vilitokea hivi mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo alishangaa kwamba inakuwaje kwamba nchi hizi zinaagiza vyakula kutoka nje, wakati mfano labda kama Thailand au wapi, wakati Tanzania hapa tuna mchele, tuna mahindi ambayo yangeweza kuwa supplied katika huu ukanda wa Afrika Mashariki. Na hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunavyozidi kuagiza zile ambazo ni products, I mean naweza kusema bidhaa kutoka nje, tunazidi kuondoa ajira kwa hawa vijana wetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha msingi zaidi kuona kwamba tunakuwa na viwanda kama wenzangu walivyozungumza hapa, viwanda vya ndani ambavyo viwanda hivi basi vitatengeneza ajira kwa vijana, na kuwe sasa kuna ule wanasema kuwe kuna maendeleo yale ya sio, I mean ya kiuchumi, lakini pia yale ya mmoja mmoja, kwa maana kwamba kuongeza kipato kwa. Kwa hiyo rai yangu mimi kubwa kwa vijana ni kwamba tuziangalie hizi fursa, tuhakikishe kwamba tunapata taarifa ambazo ni sahihi,
Taarifa sahihi.
ikiwa ni pamoja na kuangalia mfano kwa hapa Tanzania kupitia hizi taasisi zetu ambazo zinasimamia masuala ya biashara, ikiwa ni pamoja na wizara, lakini pia kituo cha uwekezaji pale TIC, lakini pia watu wa TPSF, watu wa you know.
Kituo cha uwekezaji.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi sasa vijana tunatakiwa tuwe mstari wa mbele.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Umeona hapo Mheshimiwa Octavian kwamba sasa vijana wachangamke, mwape taarifa kwamba bwana kuna soko, tengenezeni suti ambazo zina nyewe madesigner au nyewe wabunifu, jiungeni kwa pamoja, mtengeneze, mwe mna kauli moja, tuwape taarifa kwamba kuna soko. Ndio shughuli sasa mnatakiwa mfanye na nyewe.
Ni kwa kweli issue ya vijana ni issue ambayo iko very, very sensitive, kwa sababu vijana ndio asilimia karibu zaidi ya 50 ya population yetu ya Afrika, eneo letu hili. Na nikupe mfano tu, kwenye vifa ya kitaifa ambako Mheshimiwa Rais alimwandalia Cyril Ramaphosa, Mheshimiwa Rais wa South Africa, aliongelea mpango wa ajira kwa vijana South Africa, ambapo makampuni mbalimbali yanatoa fursa za kuchukua vijana kutoka vyuo vikuu na kuwaweka kwenye makampuni yao kama internship kwa muda fulani. Kwamba ni mpango ambao umefanikiwa kuajiri vijana 100,000 ndani ya muda mfupi. Na huo mpango unaitwa Yes Program. Na Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba anataka huo mpango uje hapa. Kwa hiyo nafikiri kina profesa wanafunzi wao watapata ajira.
Nawashukuru sana wageni wangu, muda umetupa mkono. Muda kwetu sio rafiki, lakini ama kwa hakika tumeweza kugusagusa yale maeneo muhimu ambayo tulikusudia kuyagusa, lakini bado tutaendelea na mambo yetu. Sisi tunasema tu tunashukuru sana wageni wetu kwa kufika hapa. Tunawashukuru sana marais kwa kufika hapa na kushiriki mkutano huu mkubwa wa Jumuiya ya Nchi mwa Kusini mwa Afrika. Na kwaherini, naamini kabisa mmeshafika salama na wengine mko njiani. Nawatakia kila la heri. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika tena na kisha nitarejea tena kuendelea na mada ya siku.